Swali la sita, nauliza muulizaji, kama mtu ni mgonjwa wa kufanyiwa mambo ya sihr, ukapata mwalimu wa kukusomea, lakini ndani ya kisomo mwalimu akawa anavunja nazi kama kafara, je, hii yajuz au itakuwa ni shirk?
Avunja nazi.
Naam.
Avunja nazi ataka kuikuna au ataka kufanyaje? Wale wanasi. Ma yajuz ya ikhwan. Bal hadhi min alamat ash-shirk. Min alamat ash-shirk. Naam. Wewe ukienda kwa mwalimu, ukiona mwalimu yafanya mambo kama haya, mambo ya kuvunja nazi, mambo ya kufanya vitu vya kimaajabu ajabu, eh? Naam, vitu vya kimaajabu ajabu kama haya, hii alama ya kwamba huyu mwalimu aliyezungumzwa ni mwalimu ambaye anafanya mambo ya shirkiyat. Kwa hivyo yajib an yubta'at min, yajib an yutajannab min hadha ash-shakhs. Na muislamu kuona mtu yafanya mambo kama haya, yatubu ila Allah azza wa jalla, atubie kwa Allah azza wa jalla, kwa sababu amejihusisha na mtu wa kufanya mambo ya mazingaombwe kama haya, mambo ya ushirikina kama haya, ma yajuz fil Islam. Ajiweke mbali na mambo kama haya, na mtu kama huyu awekwe mbali kabisa na nyumba za Waislamu, asikubaliwe kuingia katika nyumba za Waislamu, na apewe nasaha bitauba ila Allah azza wa jalla, na kuachana na mambo kama haya ya shirk. Naam.
Ahsanallahu ilaikum. Swali.